إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ونعوذ بالله من البدع والنيران والضلالات. اللهم آمين. أولا أوصي نفسي بتقوى الله، وأوصيكم بذلك أيضا. يقول الله تبارك وتعالى وهو يأمرنا ويحثنا في آياته كثيرة ومتعددة ومتنوعة. يقول الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. وقال أيضا: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. أحبة وأحباب رسول الله، عباد الله، أيها المؤمنون والمؤمنات، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vile vile naihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile nawahusia ninyi pia katika jambo hilo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ametuhimiza na ametuamrisha katika aya mbalimbali, aya tofauti tofauti. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafazan, hakika ufaulu wa kweli hasa ni wa wale watakaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na yeyote yule ambaye atamcha Allah subhanahu wa ta'ala, ala atamjalia kuwa na matokeo mazuri katika mitihani yake, katika misukosuko yake, katika magumu ya kimaisha. Ahbaba Rasulillah, vipenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ama al-yawm, ama kwa siku yetu ya leo tutazungumzia kunako al-imanu yatadammanu arba'ata umuri. Al-imanu billahi yatadammanu arba'ata umuri, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunajumuisha mambo manne. Kwa ili uwe na imani, na tunafahamu kwamba al-imanu billahi rukunu min arkani al-imani, ni nguzo katika nguzo za imani, ambayo nguzo ya kwanza ni al-imanu billah, wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina biqadari khairihi wa sharrihi, kwamba katika nguzo za imani ambayo Muislamu anapaswa kuwa nazo, nguzo hizi, ya kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya pili ni kuamini malaika, ya tatu ni kuamini vitabu, na imetangulizwa vitabu kabla ya mitume kwa sababu vitabu manake ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia maneno ya Allah ni yenye kubakia, lakini mitume ni wenye kuondoka. Kadhalika kuamini mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliotumwa kwa ajili ya kufikisha dawa iliyokuwa sahihi, dawa anayoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nguzo nyingine ni kuamini siku ya mwisho na kuamini kadari za Allah ya kheri na shari. Haya ni katika mambo ambayo ni muhimu kwa Muislamu, ni nguzo muhimu kwa Muislamu. Waislamu wengi hizi nguzo wamezipoteza na hawazifahamu. Huwezi ukajenga imani kama nguzo hizi hauna. Leo mimi nadili na sehemu moja tu, al-imanu billah, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatadhammanu arba'ata umuri. Kumwamini huku kunajumuisha mambo manne, na mambo haya manne yasipotimia, manake imani yako ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa haijakamilika. Imani lughatan wa silahan, imani katika lugha wanasema atasdiqu, ni kuswadikisha. Ndio maana leo watu wengi wanapozungumza wanasema hiyo ni imani yako tu. Hata ukitumia madawa nawaambia huna imani nayo, yani utengeneze imani, uswadikishe, ukubali. Wanasema aslul amni, na imani asili yake ni amani. Wa huwa tumaaninatu nafsi, nayo ndiyo utulivu wa nafsi, kupatikana utulivu wa nafsi, wa zawalul khawfi, na kuondoka kwa hofu. Hii ni maana ya imani katika lugha, kwamba mtu anaposema hapa bwana, mimi sina imani tena, sina imani na wewe, mahala hapa mimi nimekosa imani, maanake moyo wake umekosa utulivu, moyo wake umekosa amani, ameingiwa na hofu. Lakini imani istilahan wanasema huwa tasdiqu aljazim, ni kusadikisha kusikokuwa na mashaka yoyote, bikulli ma akhbara bihi Allahu wa rasuluhu, kwa kila kile ambacho amekitolea habari Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ukiswadikishe kile alichokieleza Allah na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ma'al iqrari wa tumaanina, pamoja na kwamba kukiri na kukubali na kutulia katika moyo wako. Isiwe una imani unasema ya kwamba tumwabudu Mungu, tumeambiwa Mungu, tusipomkuta basi itakuwa hakuna shida, lakini usipomwabudu alafu ukaenda kumkuta itakuwa ni shida. Hii siyo imani. Hii siyo imani. Imani inatakiwa iwe ni kitu ambacho ni jazim, ni cha moja kwa moja, kisiwe na mashaka yoyote. Kisha anasema walqabul walinqiyadu lahu, na kukubali yale ambayo umeelezwa, ile habari uliyoipokea uikubali na uitekeleze kwa vitendo, pawepo na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na makatazo unakatazika nayo. Hili umeamrishwa unalitenda, hili umekatazwa unaliacha, kwa sababu huyu uliyomwamini amekupa amri hiyo na amekukataza, lazima ukatazike. Ama kama kusema mimi ni muumini, naamini Mungu yupo, naamini Mungu ametuma mitume, naamini kadha, lakini kwenye utekelezaji, kwenye utendaji haupo, hii haitu ni imani.
Jambo la kwanza katika vitu ambavyo vinapaswa kwa mtu mwenye kuamini, ambao ni jumla ya imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-imanu biwujudihi Subhanahu wa Ta'ala, ni kuamini uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo na ndiyo aliyeweka kila kitu. Na kuamini huku kunakubaliwa katika kilugha, kimaumbile ya binadamu alivyoumbwa. Kila binadamu anakubali kuwa Mungu yupo, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma min mauludin illa wayuladu ala alfitra, hakuna mtoto anayezaliwa isipokuwa anazaliwa katika maumbile ya kutambua uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi, wazazi wake ndio watakaoamua wamfanye huyu mtoto awe ni Myahudi, awe ni Mnaswara, awe ni mpagani, asitambue uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumpeleka mtoto kwa mwalimu ambaye ni Myahudi, mwalimu ambaye ni Mnaswara, akamfundisha maneno ambayo ni ya kumtoa kwenye imani yake ya kuamini uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo watu wengi wanaamini kila kitu kipo kwa sababu ya nature. Yaani kuna kitu kimekuwepo chenyewe bila kuwepo aliyokifanya kikawepo. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Mwenyezi Mungu anauliza, je, wameumbwa bila kuwepo na kitu chochote au wao ndio waumbaji? Kama hawajaumba na hawawezi kuumba, basi wajue kwamba yupo aliyewaumba ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ambaye atakayewauliza wanadamu hawa kwa kule kuamini, kwa kule kutokuamini uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hawawi ni wenye kuamini wengi wao isipokuwa wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, imani yako ni lazima uamini uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uamini kuwa Mwenyezi Mungu sio kiumbe. Allah Subhanahu wa Ta'ala hajaumbwa na yeye ndiyo muumbaji. Ana maana ya uumbaji, ana maana ya kuwa yeye ni muumbaji, lakini hana maana ya kuwa yeye ni mwenye kuumbwa. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, akhil muslim, hii ni nukta muhimu sana, kwa sababu ukikataa uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ina maana hata zile nukta zingine hatuwezi kuzielewa. Nukta ya pili ambayo inathibitisha kwamba wewe ni muumini ni lazima al-imanu birububiyatihi Subhanahu wa Ta'ala, uamini ulezi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Allah yeye ndiyo Arrabu, yeye ndiyo Bwana, yeye ndiyo muumbaji, al-khaliqu likulli shay'in, yeye ni muumbaji wa kila kitu. Al-maliku likulli shay'in, yeye ndiyo mmiliki wa kila kitu. Al-mudabbiru lijami'il umuri, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwendeshaji wa mambo yote haya yaliyoko ulimwenguni, na haya ndio anastahiki yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ikiwa yeye ndiyo muumbaji, ndiyo ambaye anastahiki kumiliki. Kwa kuwa yeye anastahiki kumiliki, ndiyo anayo uwezo wa kupangilia kipi kifanyike na kipi kisifanyike, hichi kikae sehemu hii, hichi kikae sehemu ile. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Sikilizeni, uumbaji ni wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amri ni zake. Allah ndiyo mwenye kuamrisha. Hakuna kitu kinachoweza kufanya jambo lolote Bila amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iwe ni miguu yako, iwe ni macho yako, iwe ni pua yako, iwe ni mdomo wako, iwe ni mfumo wako wa upumuaji, mfumo wako wa chakula, mambo yote, nyota na mwezi vilivyopo katika ulimwengu huu haviwezi vikafanya kazi ila kwa oda minallahi tabaraka wa taala, kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo kuna watu ambao wanawafunga wanadamu, wanawafungamanisha wanadamu na vitu badala ya kuwafungamanisha wanadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni zama za matapeli wengi wanawatoa watu katika miliki ya Allah, katika kumilikiwa na Allah, wanataka wawamiliki wao kwa sababu zao za kibiashara, kwa kuwatangazia visababu mbalimbali vya kwamba kuna maji ya upako, sijui kuna mafuta ya upako, sijui kuna udongo wa upako, sijui kuna kadha wa kadha. Mpaka na Waislamu mambo haya wameyashika na wanaona hawawezi wakaendesha maisha yao bila kutumia vitu hivi. Unategemea sababu badala ya kumtegemea mwenye kuweka sababu, ambaye ni mmiliki anayemiliki kila kitu. Utajiri huwezi kuupata kama Mwenyezi Mungu hajakupangia kuupata. Na wala wewe kuwa msomi si sababu ya kwamba lazima uishi unavyotaka. Utaishi anavyotaka Mungu. Utaishi anavyotaka Mungu. Huwezi kupata kilichokuwa nje na utaratibu alioweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatukatai sababu, lakini mtu anaweza akawa hajasoma lakini akawa na kisababu kingine maisha yake yakanyanyuka, kwa sababu Mwenyezi Mungu alishampangia. Mwenyezi Mungu alishaweka kwamba huyu atafikia mahala fulani. Kwa hiyo tusitishane kwamba wewe uko katika njia hii huwezi kufanikiwa, wewe umeshika huku huwezi kufanikiwa, wewe mbona fulani kafanya hivi kidogo tu kafanikiwa. Unataka watu wote wafanikiwe kwa njia hiyo? Kwani ni dawa ngapi ambazo watu wanatumia ziko hospitalini? Huyu katibiwa malaria kapona, huyu kafa na dripu anayo. Haliwezi likawa jambo ila kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamwezi ninyi mkataka. Madaktari wanakufa na dawa wanazijua, wanaondoka, lakini dawa zote wanazifahamu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mpangaji, amewapangia muda wao wa kuishi umeisha, wanatakiwa waondoke, waachie wengine. Al-Malik Al-Mudabbiru, yeye ndiyo mwenye kumiliki. Wewe mwanadamu unaweza kumiliki kahimaya kadogo tu, kaeneo kadogo. Wewe ni rais ni wa Tanzania, ukitoka nje ya hapo wewe huko hawakutambui, ni sehemu nyingine, waambiwa usituingilie huko. Allah Subhanahu wa Ta'ala yatasarrafu min haithu yashau, anafanya anavyotaka kwako wewe. Akitaka sasa hivi ushikwe na tumbo la kuendesha na utashikwa, hata kama wewe ni bosi. Huyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Thumma alhamdulillah alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, amma ba'd. Ahibba wa ahbaba rasulillah, ibadallah, ayuhal mu'minun. Al-imanu billahi yatadhammanu arba'ata umuri. Kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni lazima ujumuishe mambo hayo manne. Uamini ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo na Mwenyezi Mungu hana mwanzo wala hana mwisho. Mwenyezi Mungu hana kikomo. Na lazima uamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo muumbaji wa kila kitu unachokiona ni kiumbe. Kila kitu unachokiona ni kiumbe. Usifikiri viumbe ni vile vinavyopumua tu. Hata maandishi ni kiumbe, hata ukuta ni kiumbe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi na yale tunayoyafanya kwa mikono yetu pia ni viumbe ambao Mwenyezi Mungu kaviumba. Jambo lingine ambalo linajumuisha katika kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-imanu bi uluhiyatihi, ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uungu wake. Na hii huwa ifradullahi ta'ala bi af'ali al-ibad, Ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa matendo yetu sisi tunayoyafanya, yaonyeshe kwamba kweli wewe una Mungu mmoja. Kama wewe unaomba dua, umuombe Mungu mmoja, sio unaenda kwenye makaburi ya masharifu, makaburi ya mawalii, unaenda kwenye mapango, unaenda kwenye miti, unaiomba dawa uliyotengeneza mwenyewe, unayaomba mafuta uliyoyatengeneza mwenyewe, unayaomba maji uliyoyatengeneza mwenyewe. Umeyapa maji nafasi ya kuweza kufanya kazi ambayo Mungu anaifanya. Hapa wewe haujakubali kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo Mungu wako, na ndio maana tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekutaka msaada. Na msaada uko aina mbili, unaweza kumtaka mwanadamu msaada kwa mambo ambayo anayaweza, lakini kuna mambo ambayo hayawezi mwanadamu, ukitaka msaada kwake umemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo ya riziki haya sio ya kumuomba binadamu. Riziki ni miliki ya Allah. Mambo ya uhai ni miliki ya Allah. Huwezi kumuomba mwanadamu akudumishe kuwa hai. Huwezi kumuomba mwanadamu ateremshe mvua. Mvua ni miliki ya Allah na ni katika riziki. Sababu kuna watu wengine hutengeneza hoja, mbona wazee wetu walikuwa wanaomba mvua na ilikuwa inanyesha na walikuwa hawana imani, wanaenda kwenye miti, kwenye mapango. Sawa, Mwenyezi Mungu anasema anajibu hata yule ambaye sio Muislamu akiomba kwenye mambo ya riziki nampa, kwa sababu riziki Mungu amekadiria hata asiyekuwa Muislamu atakula. Kwa yeye amejibu kwa sababu anajua kwamba hii ni katika aina ya riziki, kwa hiyo akawapa. Lakini haina maana kwamba kile wanachokifanya Mwenyezi Mungu amekikubali, kwamba hicho ndio sahihi. Kwani sasa hivi katika riziki Ibrahimu alayhi salamu alimuomba Mwenyezi Mungu, Rabbi ja'al hadha baladan amina warzuq ahlahu mina thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir qala wa man kafara. Ibrahimu alimuomba Mwenyezi Mungu akamwambia, ewe Mwenyezi Mungu, jalia huu mji wa Maka uwe ni mji wa amani, alafu waruzuku watu wake matunda, tena wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Mungu akamwambia, na wale waliokufuru pia nitawapa, nitawapa, kwa sababu hii ni dunia, haya ni mambo madogo sana. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukasema kwamba je, kwa sasa naweza kwenda kuomba kule. Ukienda kuomba manake wewe ni kafiri, wewe ni mshirikina. Wale wanaitwa washirikina kwa sababu walikuwa hawajinasibishi na mtume yoyote, ama wale wanaojinasibisha na mtume yoyote wanaitwa ahlul kitab. Ndugu yangu Muislamu, katika aina za ibada ni kuomba, aina za ibada ni kuswali, aina za ibada ni kutaka msaada, aina za ibada ni kutegemea, na tumtegemee Mwenyezi Mungu. Unapochukua sababu, usiitegemee ile sababu, mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa wewe unafanyiwa tiba ya ruqya ya kisheria, acha zile za kishirikina ambazo ni feki. Ikiwa yenyewe ni ya kisheria, usitegemee ile ruqya, mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Athari anayoileta ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, hii ndio maana ya kalima ya la ilaha illa Allah. Ndio maana mitume waligombana na watu kwa sababu hii, kwa sababu watu kuacha kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika matendo na kutegemea sababu badala ya kumtegemea Mwenyezi Mungu mwenye kuweka sababu. Ndege anamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala na anaamini huwezi kupata riziki ukiwa kwenye kiota mpaka utoke, uchukue hata sababu ya kutoka tu, tembee tembee. Ndege wanazurura, wanapata riziki. Wanatoka asubuhi hawana kitu, wanarudi jioni wameshiba na wanaletea na watoto. Hawategemei ile sababu, wao wanamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanachukua sababu, lakini i'timadu ala Allahi tabaraka wa Ta'ala, kutegemea kwao ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio leo binadamu wanajitahidi wawatoe watu Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wasimtegemee Mungu, wawategemee watu wenye kufanya maombi na kuwadanganya watu. Mtu amepaki masemi ya udongo kwamba wewe huwezi kupona kwa udongo mpaka utumie udongo wangu huu ambao atakuuzia kwa kijiko ili yeye afanye biashara, ndio anakuambia utapona. Vinginevyo ukitumia udongo wowote wewe hauwezi kupona, kwa sababu amelenga biashara, ameshapaki magari yake masemi kwa ajili ya biashara, na wewe unadanganywa, unafungwa ili usitoke pale kwenye hicho kifungo. Unaona kwamba hii ndio sahihi na hii ndio sawa. Ndugu yangu Muislamu, tiba ikiwa ni sahihi, umtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika jambo lingine ambayo ni jambo la nne katika mambo ambayo ili kujumuisha kwamba wewe unamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, manake kama utasema namwamini Mwenyezi Mungu ndio muumbaji wa mbingu na ardhi, ndio anayeruzuku, ukaishia hapo haitoshi. Hata Abu Jahali alikuwa anaamini hivyo. Ukaja kwamba wewe unamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, bado pia tunakwambia haitoshi sana, mpaka pia al-imanu, lazima uamini bi anna Allah subhanahu wa ta'ala lahu asma'u alhusna, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina mazuri, wa sifatul ulya, na sifa ambazo ni za juu, hazifanani na viumbe, hazifanani na kiumbe chochote. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekanusha kwamba hana mfano wa kitu chochote. Yaani usimfananishe Mungu, usimpigie mfano labda kadha wa kadha. Mungu amesema ana vidole, lakini usitasawur kwamba vidole vyake ni kama vidole vyako. Mungu amesema ana uso, usije ukasema uso wake ni kama uso wako. Mungu amesema ana miguu, usije ukasema miguu yake kama miguu yangu. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, na hali ya kuwa yeye anasikia na anaona. Kwa hiyo akathibitisha Mungu ana sifa ya kusikia kama ambayo binadamu ana sifa ya kusikia. Mungu ana sifa ya kuona kama ambayo binadamu ana sifa ya kuona. Lakini kuona kwa Mungu na kuona kwa binadamu hakufanani. Kusikia kwa Mungu na kusikia kwa binadamu hakufanani. Kuna watu huwa wanapinga kwamba tusiseme Mungu anasikia, tusiseme Mungu ana mikono, kwa sababu tukisema hivi tutakuwa tumemfananisha na sisi. Kwa hiyo tusitaje kabisa, kwa sababu tutakuwa tumemfananisha Mungu. Na wale wanaokataa kutaja manake watakuwa wamemfananisha. Wamekataa kutaja sifa za Mungu manake wameogopa, kwa sababu utakuwa umefananisha. Na wako ambao wamethibitisha kwamba Mungu ana mikono, Mungu ana vidole, lakini wakafananisha. Hao pia wameenda kinyume na manhaji ya Ahlusunna wal Jamaa. Maswali madogo tu naweza kumuuliza. Je, Mungu ni maujud au sio maujud? Mungu yupo hayupo? Kama yupo, mbona unakubali ana sifa ya uwepo? Je, uwepo wa Mungu ni kama wetu? Je, Mungu ana uhai hana uhai? Alhayyul Qayyum. Je, wewe mwanadamu huna uhai? Ni maiti? Kama unathibitisha wewe una uhai, je, umeshathibitisha kwamba uhai wako sawa na Mungu? Kwa sababu wewe unakufa na Mungu hafi. Mbona kuna watu ambao ni alimun, wenye elimu tena kubwa. Je, Mungu hana elimu? Kama unathibitisha elimu ipo na watu wana elimu, vipi kwa Mungu ukatae? Usiseme kwamba ana elimu. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, hata ukisema kwamba tusiseme kwamba Mungu ana mikono, tuseme ana kudura, ana uwezo. Je, sisimizi hana uwezo? Mtu hana uwezo? Hatubebi vitu vyetu. Hakuna watu wanabeba magunia ya karoti. Wanabeba na nini kama sio uwezo? Kama sio nguvu?
Kwa hiyo tunapaswa kuthibitisha kuwa Mwenyezi Mungu kama alivyojithibitisha mwenyewe, kasema ana uhai, uhai wake haufanani na kiumbe chochote. Sisi tunakufa, Mungu hafi. Allah ana elimu, elimu yake haina mipaka. Hakuna mahala Mungu anazuiliwa kwamba kuna kitu hakijui. Tena anatujua vizuri kabla hajatuumba, na anajua mwisho wa dunia, na anajua vinavyoanguka kwenye mapori. Yaani majani mangapi yameanguka usiku na mangapi yameanguka mchana. Wewe mwanadamu tukikwambia hebu mti mmoja tu simamia hapo kama unaweza. Tukikuuliza nywele zako ngapi hujui. Nguo ulizovaa ni ngapi unaanza kuhesabu. Ya kwanza ilikuwa ni bo, sijui ya pili ni, hauna uhakika. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni alimun. Kwa hiyo tunaposema Mwenyezi Mungu anasikia, ni mpaka uthibitishe haya. Manake kama utakataa kuthibitisha haya, wewe bado hujawa ni mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kusikia kwa Mungu hakufanani na yoyote. Hapa sisi tunasikilizana hapa, lakini Dar es Salaam hatusikii, Mwanza hatusikii, huko nje ya nchi zingine hatusikii, lakini Mwenyezi Mungu anasikia kila kilichoko hapa na kilichoko nje ya hapa. Wewe ukiwekewa sauti kubwa unasema punguza na niumiza masikio. Kusikia kwako hakufanani na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uso wako sio kama uso wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japo kuwa jina la uso linafanana, uso uso, lakini hata mbuzi ana uso. Uso wa mbuzi na wakwako ni sawa? Kama uso wako na mbuzi haufanani na wanyati haufanani, unataka kufananisha uso wa Mungu na binadamu? Kama binadamu viumbe kwa viumbe wenyewe ukiwafananisha hawafanani. Wewe una mikono na meza ina mikono. Je, mikono yako na meza ni sawa? Birika lina mkono na mkono wako ni sawa? Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika wa salamata min kulli ithmin wal ghanimata min kulli birrin wal fawza bil jannati wan najata minan nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala.